Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunauweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania bana, pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga bado wanaendeleza ule msimamo wao wa kuweza kucheza pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao 57 kabla ya mchezo wa leo ambao wameweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao umeweza kuchezwa kule Dodoma, ambapo waliweza kualikwa na klabu ya Dodoma Jiji. Unafahamu shughuli yao dakika 90 ukaweza kushuhudia Yanga wakiendeleza ubabe na kuweza kufanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu muhimu kabisa ndani ya mchezo huo, ukiweza kushuhudia mchezo wenye mabao mengi, kitendo ambacho Yanga wanaendelea kuweza kusalia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa juu kileleni. Sasa mimi nimekusogezea msimamo huo uweze kutizama kuanzia nafasi ya nne, kwa sababu hizi ndo nafasi muhimu kabisa ambazo hata shirikisho la soka barani Afrika CAF wanazitambua kwamba ndio nafasi ambazo tutaweza kuziona msimu ujao zikienda kushiriki mashindano makubwa kabisa. Mtu wa kwanza kabisa ama mtu wa nne ambaye anashika nafasi ya nne ni Mbeya City. Mbeya City ana alama 32 akiwa amecheza michezo 24. Anayefuatia ni Azam FC ana michezo 23 ana alama 32. Nafasi ya pili inashikwa na Mnyama Simba ana michezo 23 akiwa na alama 49. Nafasi ya kwanza inashikwa na Yanga ana michezo 24 akiwa ameshinda michezo 18 akiwa amepata draw 6, hajafungwa mchezo hata mmoja, akiwa pale kileleni na alama zake 50 akiwa na magoli 31. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Yanga anazidi kujikita kweli kweli kuhakikisha anafanikiwa kuweza kutoa ubingwa huu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga amebakiza michezo mitatu na sare moja ili aweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Je, ataweza kufanikiwa kwenye hilo? Huku wekundu wa Msimbazi wao idadi ya pointi zimeweza kuongezeka, zilikuwa ni alama 8 ukijumlisha na hizi tatu ambazo zimeweza kupatikana, unaweza ukashuhudia ni alama 11 ambazo anaachana sasa safari hii baada ya mchezo huu wa leo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na msimamo huu. Je, wewe umeuonaje? Unampa nafasi kubwa nani ya kutoa kombe hili?